Koringe Mwangi.
Asante sana Koringe kwa taarifa hiyo. Kijana Elisha Selvestre mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Nyarugusu wilaya ni na mkoa wa Geita, anadaiwa kupigwa na kujeruhiwa vibaya sehemu za siri na mwajiri wake raia wa China kwa madai ya kunywa maji yake ya chupa ya shilingi 500. Valence Robert ametutumia taarifa inayosomwa hapa studio.
Kijana huyo ametoa madai yake mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi baada ya kumtembelea kwenye hospitali ya rufaa mkoa huo alikolazwa kwa matibabu. Inadaiwa kuwa tukio hilo limetokea Januari 19 majira ya saa 7 usiku kwenye mgodi wa Aradhedi unaomilikiwa na raia wa China katika kata ya Nyarugusu, ambapo alikuwa na wenzake wawili wakipakia mawe yenye dhahabu ndani ya mifuko ya sandarusi, na hapa anaelezea ilivyokuwa.
Nimechukua maji ya mchina jualani, Maji ya shilingi 500, tulikuwa kazini.
Maji.
Sasa maji yake sasa alikuwa amesahau sehemu alipoyaweka, na sisi tunapakia mawe. Baadaye akaja akaulizia maji, tukasema sisi hatujui. Baadaye akaenda kumuulizia tena mwingine, akamwambia labda wapakiaji. Tulikuwa wapakiaji kama wawili. Akaja kwenye wapakiaji akatuliza, tukakataa. Akaanza sasa hapa kunipiga piga, akanipiga sana ngumi ya kichwani.
Mganga wa zamu katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo Elias Hambohambo amekiri kupokea mgonjwa huyo na kwamba hali yake inaendelea vizuri, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama akisema kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama na kuahidi kuchukua hatua stahiki.
Hizo ni tulimuona ni kama mtu ambaye amepigwa, lakini hatujui amepigwa na nani. Ndio maana mara nyingi tunaambia yeye mgonjwa kwa vile ameshaamka anaweza akatoa maelezo zaidi kwamba kulingana na daktari aliyempokea alisema kwamba alikuwa hajitambui, lakini mimi nikuja kumuona asubuhi yake alikuwa anajitambua.
Alikuwa Mchina hakuyaona maji, maji tu yanasababisha pigo kiasi hicho, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, asubuhi nitakutana na wenzangu wote pamoja na OCD pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, tutatoa maelekezo.
Serikali ya Magufuli, serikali ya viwanda, kwa tabia hii ya wizi kama huu, unakuta aliyeibiwa ni mwekezaji, halafu mtu tu amejitengenezea mazingira kupata pesa yeye, itashindikana.
Victoria Robert, Channel 10.